Matokeo yake ndiyo hayo. Ni kweli kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale Waswahili siku hizi ule mtindo wa zamani haupo. Hizi semi za Kiswahili na methali za Kiswahili, kwa kweli wazee wetu wa Kiswahili hao tunawaita ni wazee wajinga. Tukifuatilia maneno yao na semi zao, walikuwa na mtazamo wa mbali sana. Kuna lugha ya Kiswahili katika semi zinazosema kikulacho kiko wapi? Kinguoni mwako. Huwezi kuumwa na chawa aliyo kwenye koti la mtu mwingine. Inawezekana kweli? Uumwe na kunguni aliyo katika kitanda anacholalia mtu mwingine? Haiwezekani. Kikulacho yupo katika nguo uliyovaa wewe mwenyewe. Anabinya hapa, unashtuka ameteremka, anapiga hapa, ndio kawaida. Aliye mbali na wewe hawezi kukudhuru. Waswahili wanasema bwana, kila mtu ana nini, ana matambiko na nini na mizimu yake. Sio tunasema hivyo? Hujui mizimu yangu, wewe nenda kafanya, utaishia huko huko. Kila mtu anajiaminisha hivyo. Sasa uambali atakuanzaje? Lakini kaka yako, mjomba wako, shangazi yako, baba yako, babu yako ndiye anayejua huyu mtoto alivyozaliwa ana tabia ya kuanguka kwa tarehe fulani. Ndiyo anayejua huyu mtoto alipozaliwa alikuwa ana matatizo ya koshakoo. Ndio anayejua huyu mtoto mpaka dakika hii mtu mzima anakojoa kitandani. Familia yako ndio inayojua. Ndio pale unasikia mtu anapeleka posa mahala, atakuwa binti fulani, wanatokea watu katika familia. Shangazi anaona kwa nini watoto wa kaka yangu wao wanaolewa, wakongwe wamekaa hapa na ni wazuri waolewi. Anakwenda, kijana njoo, mimi nayekwambia ni shangazi yake na huyo unayemposa, baba yake na mimi tumetoka tumbo hili moja, baba mmoja, mama mmoja. Hapo ndugu yangu, ukioa usije ukalalamika, huyu mtoto anakojoa kitandani, hajui kupika. Siku moja nimemkuta anampiga mama yake. Sasa wewe kama ndio unayeposa unakuja kupewa sifa za mwanamke anayekojoa kitandani, hajui kupika na huwa anampiga mama yake, ule moyo uliokuwa nao kutaka kuoa utakwenda kuoa? Kwa hiyo anayekuumiza ni yule wa ndani, mwandani wako. Sasa kifupi ni kwamba Mtume anatufundisha na sisi tuaidhike kwa hilo kwamba tujenge utaratibu wa vipimo vya kukadiria neema ya Mwenyezi Mungu ili uweze kushukuru na ujue kwamba je, Mwenyezi Mungu amenineemesha au sipo katika watu walioneemeshwa. Usimwangalie yule tunayemwita tajiri katika mji wetu ndio kaangalia anaendaje. We muangalie wewe, kama unatembelea gari moja linatoa moshi, kuna mwenzako anatembelea pikipiki inayomisi, sawa? Kama unatembelea pikipiki inayomisi, muangalie anatembelea na baskeli isiyokuwa na nini na medgard. Kama unatembelea baskeli yenye medgard isiyokuwa na medgard, kuna anatembea nini kwa miguu. Hamwezi kuwa sawa sawa. Sasa muangalie anayetembea kwa mguu, hushukuru hata ukitembea kwa baiskeli isiyokuwa na medgard. Kwa hiyo usimwangalie anayeendesha pikipiki, na wa pikipiki asimwangalie anayeendesha gari, na mwenye gari asimwangalie mtu anayemiliki viwanda na kadhalika. Waislamu tukiishi katika mazingira namna hii, kila kitu utaona ni kitu cha nini, cha kawaida kwako. Tuwe ni waja wenye kushukuru kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotukasimia katika maisha yetu. Lakini tukiwa ni watu wenye tamaa, kila kitu unataka kiwe chako. Kavaa huyu nguo nzuri, kwa nini avae nguo nzuri? Huyu kafanya hivi, kwa nini iwe hivi? Utaishi maisha ya shida na huenda mwisho wako ukafa kifo kibaya. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Nafsi ina shida. Usipoidhibiti nafsi, unaweza kujikuta unagombana na watu wote. Jana umeagana na rafiki yako, mnazungumza, amekushindikiza mpaka nyumbani, karibu mmekaa mezani mnakula, anakuta pale kuna kuku, kuna samaki, kuna nini. Asubuhi unaamka husemi naye, hujui mpaka jana tumeagana vizuri, mbona leo namsalimia amekasirika, kuna nini? Kumbe anaumia, kwa nini jana imekuta unakula vizuri. Haya na pia huwa yapo.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na hayo, atupe moyo wa kanaa, wa kukinai mambo, tuache tabia kutamania vile ambavyo Mwenyezi Mungu hashindwi kukupa alichompa fulani. Anaweza akampa Mwenyezi Mungu huyu kitu fulani akamnyima kile ulichonacho wewe, sawa? Kwa hiyo unaweza ukapewa wewe kitu fulani ukaona si lolote, lakini kumbe hicho ulichonacho watu wanakitamania. Ah, ningekuwa kama fulani bwana. Hakuna mtu duniani amekuja kimakosa. Watu wanatamania hata viazi. Siku moja, siku za nyuma, huu mtindo wa tuition tulikuwa tunafundisha fundisha kwa ndugu zetu Waarabu kwa mjini. Lilitokea jambo moja, mimi nikashangaa sana. Familia ile watoto unakaa unawasomesha, alafu mama anakuja, leo tupike nini? Mimi nakaa nasikia mama anauliza watoto, leo tupike nini? Tupike wali, tupike chapati, tupike nini? Ah, hatutaki chapati sisi, hatutaki wali sisi. Watoto wanakataa chapati, wanakataa nini? Wali. Mnataka nini? Ugali. Ugali. Kitu ambacho wewe nafsi yako umekichoka, sawa? Lakini kuna watu wanatamania nini? Ugali, wanaumisi kutokana na ratiba za nini za maisha yao, sivyo? Kila siku wali chapati, wali chapati. Ugali huu wewe ambao unaona ni kitu duni, kuna siku watu wanatamania kwa gharama yoyote. Kwa hiyo kila mmoja katika level alionayo katika maisha anayoishi ajue kuna kitu ambacho yupo mtu anayekutamania wewe. Usimuone mtu anapita na gari ukaona ndio amefaulu. Spare moja ya gari ni shilingi 500,000, inamuumiza kichwa, anaingia mpaka mkopo. Wewe kinachokutia pressure ya deni la 500,000 ni kitu gani? Hakuna. Kwa kila mmoja ana jambo ambalo anamtamania mwenzake, lakini kwa wema na kheri, ili uweze kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, lazima uangalie wale unaowazidi wewe maisha yale ya kawaida. Uangalie wale unaowazidi katika maisha ya kawaida, usiwaangalie wale wanayekuzidi. Usipoangalia wa chini ukawaangalia wa juu, kamwe hautaweza kushukuru hata siku moja neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah naomba.